Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuwa na mikoa mingi sana, lakini pia makabila mengi. Sasa leo nataka nikwambie kwamba watu huitafuta faraja ya mioyo yao, lakini pia watu hutafuta sehemu ambako wanaamini ndiko ambako kuna mafanikio makubwa sana. Kuna ndugu yangu mmoja ameweza kusafiri kutoka mji kasoro bahari, tunaizungumzia Morogoro hiyo. Morogoro ambayo pia kuna mafanani wengi sana katika upande wa tasnia ya kaswida. Unaweza ukamzungumzia Abdulhamid Fanan chini ya kundi lake la Daru Sauti, lakini watu wakaona la hasha, acha nifunge safari kutoka mji kasoro bahari, tukizungumzia Morogoro hadi katika jiji la Dar es Salaam, jiji la raha na karaha, wanaliita hivyo wenyeji, lakini pia wakuja wanabeba kama ambavyo wamekuta wenyeji wakiita. Lakini tu si Dar es Salaam bali ni Vingunguti Mnyamani. Pia unazidi kwenda mbele hadi kufika sehemu moja ambao wanaita Kidarajani. Kama wanaelekea Vingunguti hapo tunaizungumzia Dar es Salaam hiyo, makao makuu ya kundi la Malaika Classic Tanzania ndiko ambako anapatikana. Safari haikuwa rahisi kama ambavyo amesimulia mwenyewe, lakini kuhakikisha pia ameweza hadi anawafikia kundi la Malaika Classic Tanzania. Nini kimemtoa Morogoro? Ameamua kuhamisha makazi rasmi kutoka Morogoro hadi katika jiji la Dar es Salaam ndani ya Malaika Classic Tanzania, Vingunguti Kidarajani. Kuna siri kubwa ambayo iko ndani yake hapa. Mtu hawezi kuhama tu hivi hivi kutoka Morogoro hadi kuja Dar es Salaam kuishi kwa ajili ya Malaika Classic tu. Twende pamoja uweze kujua nini ambacho kimeweza kumhamisha, lakini hadi kufika katika mji wa Dar es Salaam, jiji la raha na karaha. Twende pamoja uweze kujua raha ambazo umeweza kuzifata katika mji huu. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Musa Ibni Mustafa wa Mboga Mboga.
Una muda gani toka umejiunga na kundi la Malaika Classic?
Tangu nimejiunga Malaika Classic mpaka sasa inafika miezi 5.
Miezi 5. Kwa mara ya kwanza kabisa Malaika Classic uliwaona wapi na kipi ambacho kilikuvutia kwao mpaka ukaamua kujiunga?
Kwa mara ya kwanza Malaika Classic kama Malaika Classic nimeiona miezi 3 iliyopita yenyewe kama yenyewe, lakini kabla ya Malaika Classic kuiona kwa macho yangu na kuishuhudia, nilikutana na Bwana Adam Malaika Morogoro, ambapo mimi ndo nilipozaliwa. Katika hafla moja ilikuwa ni event ya kuwafariji watoto yatima, iliandaliwa na bwana mmoja anaitwa Abdulhamidi. Pale ndipo nilipokutana na Bwana Adam Malaika. Baada ya pale yeye alielezea Malaika Classic, ndipo nikasikia na pia nikaongea naye na yote yakafuatia baada ya hapo. Baada ya muda mchache sasa ndo mimi nikapata wasaa wa kuhamia Dar es Salaam. Kwa sasa hivi makazi yangu nimehamishia Dar es Salaam, ndipo nimekuja. Lakini Malaika Classic kabisa nilijiunga miezi 5 iliyopita kabla ya kufika makao makuu ambapo nimefika miezi 3.
Umezungumzia kwamba mara ya kwanza nimekutana naye Morogoro chini ya Abdulhamid Fanani. Pia naamini Abdulhamid Fanani ana kikundi chake ambacho anasimamia wasanii, lakini pia wanafanya shughuli nyingi ikiwemo pia na faraja kwa yatima. Kipi ambacho kilikuvutia kutoka Morogoro kuja kujiunga na kundi la Adam Malaika? Hali ya kuwa pia Morogoro kuna makundi mengine. Ukimzungumzia Abdulhamid Fanani kwa Morogoro, basi ni mtu ambaye ameshika hatamu kubwa sana katika upande wa kaswida. Vipi usijiunge kule ukaamua kujiunga kwa Adam Malaika?
Mimi mpaka kujiunga Malaika Classic ni kwa sababu ya mapenzi pia na vile ambavyo niliona ni vipi navutiwa, kwa sababu baada ya kukutana na Adamu kuna vitu vingi tulibadilishana na akanionyesha vitu vingi pia, mambo mengi ambayo niliyaona niliamua kuvutiwa nayo, na sababu kuu pia nyingine ni kwamba kabla ya pale nilikuwa nafahamu kwamba baada ya muda mchache mbele makazi yangu yatahama kutoka Morogoro na kuhamia Dar es Salaam. Hiyo ndio ikawa sababu kubwa sana pia ya kuja Malaika Classic, kwa sababu naifuata Dar es Salaam.
Na hadi hivi sasa toka umejiunga kwa kipindi hiki kifupi tu ambacho umejiunga, kuna kipi ambacho unajivunia sasa kwamba toka nimeingia hadi sasa naona kabisa kuna mabadiliko haya nayaona?
Vipi ambavyo unajivunia toka umeingia ndani ya Malaika Classic?
Tangu nimeingia Malaika Classic vipo vya kujivunia na vipo ambavyo nitaendelea kujivunia mpaka sasa. Swala moja kubwa pia, kwa sababu tangu nimeanza masuala ya uimbaji nikiwa madrasani kwetu, Madrasa Safina Morogoro, sikuwahi kupata nafasi ya kupanda katika jukwaa kubwa la event yoyote ile kuweza kuperform kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Lakini nilipofika Malaika Classic, yani kitendo cha kufika Dar es Salaam, ilitokea event kubwa tu ambayo ilikuwa ni Idi Gala. Alhamdulillah, nilikwenda kama member wa Malaika Classic na nikaperform. Alhamdulillah, hilo pia najivunia tangu nimefika hapa.
Bwana, nikushukuru sana, lakini pia nikutakia kila la heri katika safari yako hii.
Asante sana.